Na amesema mshairi mmoja, waruhu minka wadi'atun udi'taha, na ile roho ambayo mimi na wewe tunaimiliki ni amana. Allah jalla fi ula ametupa ile amana tuihifadhi katika mili yetu. Satarudduha birrughmi minka wa tuslabu, amana hiyo ya roho utairudisha kwa Allah kwa nguvu na itatolewa kwa nguvu. Na ndiyo maana hakuna hata siku moja malakul maut atakujia akwambie, ya fulani, mimi nimetumwa na Allah niichukue roho yako, unasemaje? Hapana, hakuna malakul maut siku moja atakuja aweze kuomba ushauri na ruhusa kwako aichukue ile roho, kuonyesha ya kwamba ile roho ni amana mimi na wewe tumepewa tuihifadhi, na ipo siku itachukuliwa na mwenye amana hiyo ambaye ni Allah. Anamtuma malakul mauti, roho ile inakuja kuchukuliwa kwa nguvu, wala taarifa hakuna. Wa ghururu dunyaka allati tafa'alaha, na kule kudanganyika kwako na dunia ambapo unakufanya ewe mwanadamu, darun haqiqatuha mata'un yadhhabu, fahamu dunia ni starehe chache ambayo kwamba starehe zake huwa zinaondoka. Hakuna ambaye atadumu kwenye starehe ya dunia, lazima ataondoka, starehe hii ataiacha. Wallailu fa'lam wannaharu kilahuma, huu usiku na huu mchana ambao leo twauchezea ndani yake, vyote viwili, anfasuna fiha tuaddu wa tuhsabu, pumzi zetu ambazo tunapumua ndani yake zinafanyiwa hesabu, ndani yake zina hesabu kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakwenda kupigiwa hesabu hiyo na Allah. Wewe unaona unapumua tu, unahema tu, unaona kwamba ni bure umepewa na Allah jalla fi'ula. Lazima yauma alqiyamati, juu ya neema hiyo ambayo kwamba ni ya pumzi umepewa na Allah, atakwenda kukuuliza, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa yauma alqiyama kutokamana na neema ambazo mmepewa na Allah. Na miongoni mwa neema ni hii afya ambayo mimi na wewe twaichezea. Miongoni mwa neema ni huu wakati ambao mimi na wewe twauchezea. Yauma alqiyamati lazima tukaulizwe na Allah jalla fi'ala. Wa jami'u ma hasaltahu wa jama'tahu, na yote yale ambayo kwamba uliyoyapata kwenye dunia na ukayakusanya kwenye dunia, haqqan yaqinan ba'da mautika yadhhabu, ukweli uliopo baada ya kufa kwako ndugu yangu, vitaondoka vyote hivyo, utaviacha. Umekwenda mbio, umetafuta mali, umekuwa na uwezo wa kutosha, una makampuni, una mabiashara, una majumba, lakini maal asafi shadid, nguvu ambayo ulioitumia kuvitafuta hivi katika enzi za uhai wako, roho yako ikishatoka, vyote hivi unaviacha katika mgongo wa ardhi. Tabban lidarin la yadumu naimuha, maangamivu yaliyoje kwenye sehemu ambayo neema zake hazidumu. Wa mashiduha amma qalilin yakhrubu, na uwezo wako uliokuwa nao na nguvu zako ulizokuwa nazo na nguzo zako ulizozikita kwenye dunia ulizokuwa nazo, baada ya muda mfupi zitasambaratika zote hizo duniani. Nenda kwenye kitabu Lubabul Adabi, utakwenda kuyapata maneno.